Ya 5 mstari wa 14 mpaka wa 15. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14 mpaka wa 15 anasema, ndugu twawasihi, waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu, watieni moyo walio dhaifu, watieni moyo walio dhaifu, watieni nguvu wanyonge, vumilieni na watu wote, vumilieni na watu wote. Angalieni mtu awaye yoyote asimlipe mwenziwe baya kwa baya, mabaya kwa mabaya, bali siku zote lifuateni lililo jema, ninyi kwa ninyi na kwa watu wote. Jamani, tusiposikia neno la Mungu hili, tunasikia neno gani tena? Neno hili lisipotubadilisha, tutabadilishwa na kitu gani? Maana kweli ya Mungu ndio inatuweka huru. Tusilipane baya kwa baya, hapana. Tuwatie nguvu wanyonge, tuvumiliane sisi kwa sisi, tulifuate siku zote lililo jema. Bwana asifiwe sana. Watu wakishafanyiwa tu mabaya, wanajipanga kulipuka na wao kufanya nini? Kufanya mabaya. Sio Biblia. Biblia haituambii namna hiyo. Tutakuwa hatuliishi neno la Mungu. Badala ya kutumia hali hiyo kuona kuwa huyo mtu anahitaji kuimarishwa, sisi tunajipanga kumlipa mabaya. Mtu yeyote anayekufanyia mabaya, wewe pata picha tu kwamba ni mdhaifu huyo, anahitaji kuimarishwa. Ukiona mtu amekutukana matusi ya nguoni na ni Mkristo, jua kwamba huyo ni mdhaifu, anahitaji kufanya nini? Malizieni basi. Nasema hivi, ukiona mtu amekutukana matusi ya nguoni, huyo ni nani? Anahitaji nini? Ukiona mtu amekukuja na anataka kukupiga, ujue huyo ni nani? Na anahitaji kufanya nini? Msamehe bure tu, maana imani yake imefanya nini? Imedhoofishwa. Imedhoofishwa. Lakini aliye na nguvu anaambia, Baba, msamehe huyu ajui analolitenda. Msamehe mchungaji wangu, upepo mbaya umempitia. Muhurumie mwanakwaya wangu huyu, ajue analolifanya. Bwana asifiwe sana. Niende andiko langu la pili kutoka mwisho kwenye Waebrania. Ili andiko ni muhimu sana, naomba kila mtu anisikilize kwa makini hapa. Waebrania sura ya 4. Waebrania sura ya 4 mstari ule wa 15. Mstari ule wa Waebrania sura ya 4 mstari ule wa 15, alafu nitaenda sura ya 5 mstari ule wa pili. Anasema hivi, sura ya 4 mstari wa 15, kwa kuwa hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Basi na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupate rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Sura ya 5 mstari wa pili. Au nianzie wa kwanza. Maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya uhusuyo Mungu, ili atoe matoleo ya dhabihu kwa ajili ya dhambi. Awe, angalia mstari wa pili, awezaye kuwachukulia kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu. Nisikilize kwa makini. Anasema hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana na udhaifu wetu. We don't have a high priest who is unable to sympathize. Kuchukuliana ni kusympathize. Anasema hivi, kuhani mkuu tulionaye ambaye ni Yesu Kristo, sifa yake moja kubwa ni kwamba ana uwezo mkubwa wa kusympathize, wa kuchukuliana Na udhaifu wetu. Na udhaifu kwa tafsiri ya kamusi kuna maana kama mbili. Moja, udhaifu ni hali ya kuwa na tabia mbaya. Hali ya kuwa na tabia mbaya, muongo, mchawi, mzinzi, hivyo mtu mwenye mahasira, tabia mbovu, ni mdhaifu. Lakini mbili, udhaifu ni hali ya kutokuwa na nguvu. You are weak. You are weak. Huna nguvu. You can't resist anything. Kwa hiyo anasema sisi hatuna kuhani asiyeweza kuchukuliana na udhaifu wetu. Maana yake kuhani tulionaye ana uwezo wa kuchukuliana na udhaifu wetu, ana uwezo wa kutuvumilia, ana uwezo, yani unapokuwa kwenye udhaifu yeye inampa shida kwamba nitafanya fanyaje nimkamilishe huyu, nitafanyaje nimwezeshe huyu aweze kupokea nguvu. Ndio kuhani tulionaye. Napenda ya maandiko sana. Ndio maana Yesu hakimsumbui anapokuangalia namna hii, umekosea kwenye ndoa yako, umekosea kwenye maisha yako ya ujana. Yesu anapata shida kwamba huyu mtoto wangu wa kike, huyu mtoto wangu wa kiume, nitamfanya fanyaje ili aweze kuimarika? Ana sympathize na wewe kwa sababu anasema hivi, alijaribiwa kama sisi. Alijaribiwa kama sisi. Kwa hiyo anajua shida tunazopitia, anajua magumu tunayopitia. Ile hali ya kujua inamfanya atafute neema ya kutukamilisha. Ndio maana anasema mstari wa 16 anasema kwamba na tukikaribie kiti cha neema cha Mungu ili tupate rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji, kwa sababu kuhani tulionaye ni kuhani ambaye anaweza kutuimarisha, ni kuhani ambaye anaweza kutupa nguvu, ni kuhani ambaye anaweza kutufanya tuwe majasiri, tuondokane na udhaifu tulionao. Glory be to God. Lakini makuhani hawa wa jinsi ya kibinadamu hawa hawana uwezo wa kuchukuliana na mtu. Akiona udhaifu wa mtu ndio amepata mahali pa kupiga, akiona hivi ndio amepata mahali pa kusema, akiona hivi amepata. Lakini anasema sio Yesu. Yesu ni kuhani mkuu anayeweza kusympathize. Maanake hali yetu ya udhaifu inampa jitihada ya kutaka kutukamilisha. Wewe kwenye nafasi Mungu aliyokuweka, umewekwa nafasi hiyo badala ya Mungu. Waimarishe ndugu zako. Ukiona wanapokosea usiwe tu na maneno makali makali. Anasema kuhani mkuu anayeweza kuwachukulia watu kwa upole. Kwa upole. Maana yake ana lugha ambayo ya kuwajenga watu, ana lugha ambayo ya kumjenga mke wake, ana lugha ambayo ya kumjenga mme wake, ana lugha ambayo ya kujenga wenzake, ana lugha kwa sababu anafuata mfano wa kuhani wetu mkuu Yesu Kristo, ambaye ana uwezo wa kuchukulia watu kwa uvumilivu na kwa upole, kwa sababu anasema hivi, ngoja nikueleweshe. Anasema hivi, kuhani aliwekwa kabla ya Yesu, aliwekwa ili aweze kuwachukulia wale watu wanaokosea kwa upole na kuelimisha hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye mwenyewe pia ni mdhaifu. Kwa hiyo akikumbuka udhaifu wake, ile hali inamfanya kwamba awachukulie wenzake kwa upole, kwa sababu na yeye amepita kwenye hali hiyo hiyo. Ndio maana Yesu alimwacha Petro aporomoke kwanza ili ajue kwamba kuporomoka kwake ilimgharimu Mungu kumuimarisha yeye. Kwa hiyo na yeye anatakiwa awaimarishe wale wanaoporomoka huko, akikumbuka kwamba yeye aliporomoka akaimarishwa. Kwa hiyo anatakiwa awaimarishe na wengine, sio kwa hukumu tu na kuwatupa tu. Waimarishe ndugu zako, muimarishe mkeo, muimarishe wanasiasa wenzako, waimarishe watu wa chini yako, waimarishe na wao wafanye vizuri. Ndio maana anasema hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuliana na udhaifu wetu, kwa sababu yeye alijaribiwa kama sisi, anajua, lakini yeye hakutenda dhambi. Kwa hiyo ana uwezo wa kutukamilisha. Ndio maana anasema tukiendee kiti cha rehema, ili tupate rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Maanake twende tumwambie Baba, mimi najishtukia kila wakati nasema uongo, huu ni udhaifu wangu, nisaidie. Najishtukia tunatukana wenzangu, huu ni udhaifu, naomba unisaidie. Nakataa hii hali ya matusi, najikuta tu kwamba nashindwa kutenda mapenzi, nisaidie. Jipeleke mwenyewe kwa kuhani wako.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Glory be to God. Yesu ana uvumilivu, ana unaomsukuma kutuimarisha na kutusaidia. Kazi mojawapo ya kuhani mkuu ni kuwachukulia watu kwa upole, manake kuwaimarisha wale wasiojua na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu. Ndio maana hayupo miongoni mwetu hapa atakayeweza kumnyoshea mwingine kidole. Tuko hapa kuimarishana, tuko hapa kusaidiana, kwa sababu kila mmoja hapa ni mdhaifu. Maana yake hana nguvu, anahitaji neema ya Mungu. Mimi mpaka ninyi wote tunahitaji neema ya Bwana. Ndio maana tunao wajibu wa kuimarishana. Wajibu wa Mkristo katika kuwaimarisha ndugu zake. Ndugu yako ni nani? Mke wako anaweza kuwa ndugu yako, mtoto wako anaweza kuwa ndugu yako, mwana kwaya mwenzio ni ndugu yako, mchungaji wako ni ndugu yako, jirani yako ni ndugu yako, mfanyakazi mwenzako ni ndugu yako, mwanasiasa mwenzako ni ndugu yako. Muimarishe badala ya kumuua, muimarishe badala ya kumfanyia vibaya, muimarishe, usimseme vibaya. Tumepewa wajibu wa kuimarishana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kama umeshindwa kujiona kuwa wewe kuwa uko katika hali ya udhaifu, huwezi kumuimarisha mwingine. Maana anasema mimi sina hizo tabia, mimi hawa tu hawa tu hawa. Wewe hujijui. Hujijui. Na Mungu atafika mahali atakuonyesha tu kwa gharama kubwa shida ulionayo. Alafu utarudi utasema Bwana wangu na Mungu wangu, ondoka kwangu mimi mwenye dhambi. Atasema yes. Sasa kawaimarishe ndugu zako. Kawaimarishe ndugu zako. Ukijua kuwa na wewe ni mdhaifu, unategemea tu neema ya Mungu, utakuwa mnyenyekevu na utakuwa na kiu na huruma ya kuwasaidia wadhaifu ili wawe na nguvu kama wewe. Kama wewe. Ndio maana nawaambiaga vijana wangu hapa, yote ninayoyafahamu kwa habari ya Mungu nitawaachia ili mfanye vizuri zaidi yangu, kwa sababu tunajenga taasisi, hatujengi kitu cha mtu mmoja. Tunajenga taasisi. Hata kama mimi sipo, Potters itaendelea kuwepo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hata kama mimi sipo, Potters itaendelea kuwepo. Tunajenga taasisi. Hata kama John hata kuwepo, tengeneza kwaya kwa misingi ambayo hata wewe usipokuwepo kwaya itaendelea, kwa sababu kwaya ni taasisi. Ima anatakiwa atengeneze praise, hata kama yeye asipokuwepo praise inaendelea, kwa sababu praise sio Ima, praise ni taasisi. Kwaya sio John, kwaya ni taasisi. Potters sio Undole, Potters ni taasisi. Kwa hiyo hatujengi, yani lengo la kuimarishana ni kwa sababu tunajenga taasisi. Ndio maana mimi leo naweza nikajivuna kwamba naweza nikaondoka hapa hata mwezi mzima na kanisa likaendelea tu. Bwana asifiwe. Kanisa likaendelea tu. Naweza nikaondoka mwezi mzima, watu watamisi tu kwa sababu ndio mchungaji na nini, lakini sio kwamba mambo hayatafanyika, yataendelea. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. John, ukiona kwamba unaondoka wiki mbili tu umepotea namna hii na kwaya haimbi, ujue wewe ni tatizo. Ujue wewe ni nini? Ni tatizo, kwa sababu umejenga kwaya ambayo ni John, sio kwaya kama taasisi. Ima ukiona wewe unaondoka na praise inashindwa kufanya vizuri, ujue umechemka, kwa sababu umejenga praise ambayo ni Ima na sio praise ambayo ni taasisi, kwamba yoyote anaweza kufanya chochote na praise ikaendelea. Mimi nikiondoka na kanisa likashindwa kuendelea hapa, wakina Ima wote wakafeli, basi mimi nimeshindwa, kwa sababu nimejenga kwamba kanisa ni Undole, kitu ambacho sio sawa. Sio sawa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Anasema Warumi sura ya 5 mstari wa 6 kwamba Warumi ile sura ya 5, andiko langu ile unapomalizia, waimbaji wanaweza tu wakaja tayari kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Warumi sura ya 5 ule mstari wa 6 anasema hivi, anasema kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Kristo alikufa kwa ajili ya waovu wakati tulipokuwa hatuna nguvu. Maana yake Kristo alituimarisha. Ndugu zangu, tumeitwa ili tuimarishane. Tuna wajibu Wa kuimarisha kila mtu na mwenzake. Tuimarishane. Mwangalie jirani yako, mwambie tuimarishane ndugu yangu. Mwangalie jirani yako, mwambie tuimarishane. Mwambie usiniumize, usinipige, usiniue, niimarishe. Mimi ni mdhaifu kama wewe tu. Mwambie mimi ni mdhaifu kama wewe, naomba uniimarishe. Na mimi ninapokuimarisha usisikie vibaya. Tuko hapa kuimarishana. Oh, haleluya. Simama juu. Tupe wimbo tunapomwabudu Mungu wetu. Yes.
Yes.
Simama juu kwa miguu yako, muabudu Mungu kama hutamwabudu tena. Yes. Jiachilie mbele za Bwana. Mungu akupe moyo wa kuvunjika. Mungu akupe moyo wa kujimimina. Usimwangalie aliye kulia kwako wala kushoto kwako. Ni wewe na Mungu wako. Mwambie Bwana nisamehe. Huenda nimeshindwa kuwaimarisha wenzangu. Badala ya kuwaimarisha nimewabomoa kwa maneno yangu, nimewabomoa kwa vitendo vyangu. Oh Bwana nihurumie, Bwana nisamehe. Niko tayari kumuimarisha mke wangu, niko tayari kumuimarisha mume wangu, niko tayari kumuimarisha mchungaji wangu kwa maombi, kwa maonyo. Niko tayari kuwaimarisha vijana wenzangu. Oh, twende mbele za Bwana.
Nafsi yangu ya kuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze.
Yes.
Na roho yangu ya kuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze. Nafsi yangu ya kuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze. Na roho yangu ya kuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze. Nafsi yangu ya kuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze. Na roho yangu ya kuhitaji ewe Bwana,
Pokea sifa, utukufu na heshima kwa damu ya Yesu.
nijaze nafsi yangu ya kuhitaji wewe Bwana, nijaze, nijaze. Na roho yangu, na roho yangu ya kuhitaji wewe Bwana, nijaze, nijaze. Hebu inua mikono yako kwa unyenyekevu kabisa mbele za Bwana tunapoimba wimbo huu. Imba kwa kumaanisha kabisa. Sisi ni wadhaifu, tunamhitaji Roho Mtakatifu, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Nafsi yangu ya kuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze. Na roho yangu ya kuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze. Nafsi yangu ya kuhitaji wewe Bwana, nijaze, nijaze. Na roho yangu ya kuhitaji ewe Bwana, Ishi unatawala Yesu. Mwambie Yesu unatawala Bwana milele milele, unatawala Yesu. Mwambie Bwana tuimbe hivi say oh,
Yes, nenda mbele za Bwana.
oh, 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 say oh, wadhaifu Bwana, tusaidie Yesu.
Usishangae. Yes. Oh.
Hatuwezi peke yetu Bwana, tunakuita Bwana, sisi tu wadhaifu kama wanadamu Mungu. Oh, neema yako tusaidie ili tuweze kuimarishana ye Bwana. Oh yes, ramasuko rabashaka rikera makuria masaka rosa. Yes, Lord. Yes, Lord, endelea mbele na mbele za Bwana. Mwambie Mungu naomba neema. Mwambie Mungu naomba neema kwenye nafasi ulionipatia katika ndoa, kwenye nafasi ulionipatia katika kanisa. Mwambie Mungu naomba neema ya kuimarisha ndugu zangu. Mwambie mimi siwezi peke yangu. Fungua kinywa chako. Mwambie Bwana nahitaji neema yako tu iweze kunisaidia. E Mungu, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako e Bwana, tukiomba rehema kwako mahali popote tuliposhindwa kuimarishana. Wakati mwingine Bwana tumechukua udhaifu wengine. O Mungu, katika jina la Yesu na kuweza kuaibisha. Mungu tusamehe, Mungu turehemu katika jina la Yesu. Tusamehe kama watumishi wako, tusamehe Bwana tuliposhindwa kuimarishana. E Mungu, katika jina la Yesu tunaomba utusamehe. Yes, yes, yes. Fungua kinywa chako, mwambie Mungu akusamehe mahali popote uliposhindwa kuwaimarisha ndugu zako kama Mkristo. Mwambie Mungu akusamehe, mwambie Mungu akurehemu. Omba neema ya Mungu iweze kusaidia.
Kwa damu ya Yesu ninateketeza nguvu za giza kwa damu ya Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa moto wa Roho Mtakatifu.
E Mungu, katika jina la Yesu tusaidie Bwana watumishi wako, tusaidie Bwana kama wanakwaya, tusaidie Bwana kama vijana, tusaidie Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Ukiwa umetulia mbele za Bwana, uko pale unatafakari, umefunika macho yako mbele za Bwana. Oh, sikia neno la Bwana mchana wa leo. Yesu anasema shetani ametutaka sisi ili atupepete kama ngano. Shetani amewataka kwenye ndoa yenu, wewe na mume wako, ili awapepete kama ngano. Amewataka ninyi kwenye kikundi chenu, awapepete kama ngano. Shetani ametutaka sisi kwenye taifa letu atupepete kama ngano. Maana yake atuvuruge, atugombanishe, asambaratishe taifa letu, asambaratishe kanisa letu, asambaratishe ndoa zetu. Lakini Yesu anasema nimewaombea ninyi ili imani yenu isitindike, na mkishaongoka imarisheni taifa lenu, imarisheni ndoa yenu, imarisheni kanisa lenu, imarisheni taasisi yenu. Oh, chukua huo wajibu kutoka kwa Bwana, kwamba Bwana amekupa wajibu wa kuimarisha ndugu zako. Usiwaue wenzako, usiwatendee vibaya wenzako, usiwaseme vibaya wenzako. Mungu ametupa wajibu wa kuimarishana.
Yes. Yes, Lord.
Usimwache mkeo, muimarishe.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Usimwache mmeo, muimarishe.
Yes. Yes.
Usimwache mwenzio, muimarishe, maana sisi wote ni wadhaifu.
Oh, yes. Yes.
Oh, Biblia inasema hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuliana na udhaifu wetu, maana yeye mwenyewe alijaribiwa kama sisi, lakini hakutenda dhambi.
Saidie. Saidie Yesu. Saidie Baba.
Ana uwezo wa kutuchukulia kwa upole, ana uwezo wa kutufundisha, ana uwezo wa kututia nguvu. Ndio maana anatuambia oh, tukikaribie kiti cha rehema cha Mungu ili tuweze kupata rehema na neema ya kutusaidia katika udhaifu wetu.
Yes, Lord.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakataa roho ya kupepetwa kwenye familia yetu, tunakataa roho ya kupepetwa na ibilisi kwenye kanisa letu, tunakataa kudhoofika kwa imani kwenye ndoa yetu, kwenye maisha yetu, kwenye ujana wetu. Tunakataa roho ya kudhoofika kwa imani katika imani kwa jina la Yesu. E Bwana, imarisha imani za watoto Bwana na kwa nguvu zako, mfalme wa wafalme, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Yes.